أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah al-qail fi muhkam kitabihi al-aziz al-hakim, qul lan yusibana illa ma katabahu Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram wa ya hurras al-aqida, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala sallallahu alayhi wa sallam fi wasiyatihi li ahadi ashabihi, wa'lam law anna al-umma law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa la in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ninavyojihusia mimi binafsi kwa wasia bora, wasia wenye thamani, lakini wasia wenye natija njema, wasia tangulizi kuliko nyasia zote tunazohusiana nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah. Idhan, Nakuhusieni ndugu zangu pamoja nami binafsi juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na yote, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana kumcha Mwenyezi Mungu, tukupe kipaumbele cha mwanzo katika yale yote tunayoamka nayo, kushinda nayo na kulala nayo. Kiufupi, malengo yetu yote yagubikwe kuzungukwa na kutawaliwa na kumcha kwetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize sisi katika kundi la wenye kumcha, ili tukutane naye hali ya kuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika. Amina ya rabbal alamin. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine. Wajibu wetu kama alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kuswali rakaa mbili za Ijumaa tuhusiane. Leo wasia wangu mfupi utatawaliwa na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo katika Qur'ani Sura Tauba aya namba 51. Ukirudi nyumbani, jitahidi ukaufungue msahafu, utaona aya hii, aya namba 51 katika Suratu At-Tauba. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul lan yusibana illa ma katabahu Allahu lana, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sadaqallahu alazim. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie watu hakuna tutakachokipata sio chema wala kibaya, zuri au la shari, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa yale aliyoyaandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuandikia sisi katika maisha yetu. Waambie hivyo, huwa maulana, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo Mola wetu, ndiyo mtawala wetu, ndiyo mpangaji wa mambo yetu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake basi watu wategemee wale waumini. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Aya hii inaonyesha kwamba mwanadamu anatakiwa katika wakati wote ajue kuna nguvu inayotawala mipango yote ya maisha yake. Isipite sekunde au dakika au saa au siku au wiki au mwaka au mwezi akajisahaulisha na ukweli huo. Mwanadamu awe atakavyokuwa kwa nafasi yoyote, kwa mujibu wa aya hii anatakiwa ajue anachokipata Mungu amemwandikia, alichokikosa Mwenyezi Mungu amemwandikia, lile zuri lilomjia lilomfurahisha Mwenyezi Mungu amemwandikia, na baya alilolipokea katika maisha yake lenye kumuumiza na kumuhuzunisha Mungu amemwandikia. Kul, waambie wanadamu hawa, lan yusibana, hakuna kitakachotupata sisi katika maisha yetu mafupi ya duniani, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa kile kile alichotuandikia na kutupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Huwa maulana, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wetu, ndiyo mpangaji wa maisha yetu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kama watu ni waumini basi wategemee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minal mutawakkilin. Nimeanza na haya kama ujumbe kutokana na hali na mazingira na maisha ninayoyaona tunayoishi ulimwenguni.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu katika namna tofauti, lakini akatuleta ulimwenguni tupate kuishi hapa, na akatulazimisha tutafute sababu za maisha yetu. Ni wajibu kutafuta sababu za mafanikio, ni wajibu kutafuta njia itakayokupelekea katika ufumbuzi, na ndiyo tulivyo. Kila mmoja asubuhi leo katoka amekwenda kibaruani kwake, ikiwa ni ofisini alipoajiriwa au sokoni alipojiajiri mwenyewe au shambani alipokitari, lakini baada ya pale tuko hapa, na jioni atarudi tena pale, mwisho atarudi nyumbani. Ukae ukijua pamoja na juhudi yako hii na shughuli zako hizi, huna utakachokipata au kukikua kwa mujibu wa maandiko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja alisikika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya aliyoipokea Imam Ahmad, Imam Tirmidhi na Abu Dawud, hadithun hasanun sahih. Akisikika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam faqala lahu uktub faqala alqalam i rabbi madha wa madha aktub faqala lahu uktub maqadira kulli shay'in hatta taquma saa. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata wewe unaweza kuulizwa, hivi cha mwanzo kuumbwa na Mwenyezi Mungu ni nini? Zipo kauli nyingi sana, lakini cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliumba kalamu. Kalamu kaiumba. Baada ya kutimilika kalamu ile kuumbwa kwake, faqala lahu uktub, Mwenyezi Mungu akaiambia kalamu, haya andika sasa. Kalamu ikamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi wa madha aktub, e Bwana wangu niandike nini mimi ndo kwanza umeniumba sijui cha kuandika. Akasema Mwenyezi Mungu kuiambia kalamu, uktub maqadira kulli shay'in hatta taquma saati, andika makadirio na mipango na kudra na maisha ya kila kitu mpaka kitakaposimama kiyama. Sisi kitu cha kwanza kabla hatujaumbwa, mipango yetu iliandikwa kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kalamu hii, kwa mujibu wa hadithi hii. Huna utakachokifanya, sina nitakachokifanya, isipokuwa ni maandiko yaliyokuja katika kalamu hii kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu anatuhadithia kwamba mwanadamu hukusanywa tumbo lake katika umbile lake katika tumbo la mama yake siku 40, hali ya kuwa nutfa, manii vile vile ilivyotoka katika mgongo wa babake. Hukaa manii katika fuko la uzazi siku 40, hali ya kuwa bado ni ile ile sperms, manii haijabadilika. Kisha inageuka kuwa damu siku 40 tena. Kisha inabadilika ile damu kuwa pande sasa la nyama, inakwenda katika umbile umbile fulani siku 40. Zikifika siku 40 hizi, thumma yursalu ilaihi malakun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupelekea malaika kule katika tumbo la mamake. Kisha anaambiwa yule malaika, muandikie huyo mtu atakayekuja kuishi mambo manne. Kwanza muandikie riziki yake, umri wake, muandikie riziki yake, muandikie kazi zake, lakini pia muandikie atakuwa ni mwema au mbaya. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fitratullah. Ukitoka katika tumbo la mama unakuja full completely na package yako ya maisha yako hapa kwa mujibu wa mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, ninachotaka kukieleza na nataka kubadilisha fikra zetu kidogo, lakini kutengeneza saikolojia yetu kutokana na shughuli zetu na mipangilio yetu na malengo yetu, kwamba pamoja na yote Hakuna tutakavyoishi isipokuwa vile vile alivyoandika na kupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake haya muhimu kabisa yanayopatikana katika Suratu Tauba, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimuna wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qul huwallahu. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kwa mara ya pili kumcha Allah kama anavyoihusia nafsi yangu. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu. Maisha yetu ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipite dakika wala sekunde wala kitambo chochote, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumche Mwenyezi Mungu, ittaqullaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana, mche Mungu popote ulipo, hiyo haithu, vyovyote ulivyo, haithu, wakati wowote utakaokuwepo, wewe mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kumcha Mwenyezi Mungu kutokana na mazingira fulani yatakayokupitia, lakini ukamcha Mwenyezi Mungu kutokana na mazingira mengine. Ittaqullaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana. Tumalize mazungumzo yetu yenye lengo la kusema kwamba pamoja na juhudi zetu, lakini kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado iko nasi. Kutokana na nafasi tunazozipata wengine sisi kujulikana mahatibu, watu wa dawa, waalimu wa madrasa, wallahi tunapokea fikra na mawazo mengi ya watu chungu nzima. Juzi nimepigiwa simu na mmoja katika watu wangu wa karibu sana, kanambia, shekhe, nimehangaika mimi. Kwanza kataja umri wake, mimi nina umri sasa wa miaka 48, kasema nimesoma vizuri, mkononi mimi nina degree ya biashara nayo, sina kazi mpaka leo, sina kazi. Shekhe, nimehangaika nikaachana na nilichokisomea, nikaona maisha ni popote, nikahama nchi, lakini nilirudi, sijapata kitu. Shekhe wangu, mimi unavyoniona mpaka leo sijaoa, nataka watoto, lakini nitawapa nini? Shekhe wangu, nimehangaika, kanambia mimi ishafika pia kufanya kazi ya kuosha magari. Nimeosha mimi magari, nimejitahidi sana. Watu wangu wa karibu sioni wakinisaidia, lakini pia hata anayetokea kunisaidia sina ninachokipata, ili mradi maisha magumu, biashara nimefanya aziwi, kusoma nimesoma, sina ajira, nipo najikataa, sijitaki, nimefikia huku nilipo. Hakuniambia wapi, lakini niambia huku nilipo, wallahi Sheikh Walidi, nakwambia nimefikia kujinyonga, nimeamua kujinyonga. Lakini anasema namnukuu, tumeambiwa, sasa sijui kaambiwa na nani, tumeambiwa sisi kabla ya kwa kujinyonga tupate ushauri kwa watu wa dini. Kwa hiyo nataka ushauri wako, nijinyonge nsijinyonge? Lakini mie ndo yashanishinda, na mimi mwanadamu nataka nile vizuri, nataka nilale pazuri, lakini nivae vya kuonekana, na nikisema kauli yangu isikike kama wewe Walidi.
Kwani mie nini? Mbona Mungu ananifanyia haya? Na kwenda huko huko kwa Mungu, lakini kwa njia ya kujinyonga. Unasemaje? Najua naelezea habari za mtu alionipigia simu, lakini hapa katika mnaonisikiliza wapo wanaofikiria kujinyonga, wapo. Na kama hawajafikia kujinyonga, lakini washahangaika hata kutoka njia za sawasawa, washakwenda kwa waganga na washakutana na maneno mengi walioambiwa kwamba saa ingine huyo ni kadha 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 kadha, na huenda saa ingine anaambiwa wewe unajua kwa nini ufanikiwi? Kwa sababu Ijumaa zako zote unaswali kichangani, badilisha msikiti. Kuna watu wanaambiwa wewe unajua kwa nini? Kwa sababu unapenda kuvaa shati rangi ya blue, badilisha. Ili mradi hakuna ambaye hajashikwa na mambo haya. Huenda na mimi hata nilokuwepo huku juu, inawezekana pia sometimes nafikiria kujinyonga. Ya jamaa, Ibnu Ataillahi Sakandari katika zile hikami zake, hikma yake ya tatu anasema sawabiqul himami la takhriqu aswara alqadari. Sawabiqul himami, hii ni hikma ya tatu ya Ibnu Ataillahi Sakandari, anasema sawabiqul himami la takhriqu aswara alqadari. Maana yake nini? Juhudi ya mtu ile ya kisawasawa ameziita sawabiqul himami, mwenye amezi, yani zile hima, njia, mipango, michongo, mbinu tunazozitumia ambazo kwamba tunaona kwa mbinu hii mimi kun fayakun natoboa. Anasema pamoja na mbinu zako hizo, la takhriqu aswara alqadar, hazina uwezo kupasua kuta za mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atutie hima ambayo kwamba tunajua baada ya hima hizo nyuma yake kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Yatengeneze haya katika nafsi yako pamoja na akili aliyokupa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, akili ambayo ilikuwa ni kama chombo ikaweza kukechi na kukamata ilmu ulioisoma katika chuo ulichosomea, na baada ya hapo ukaitwa wewe sasa ni mtaalamu fulani. Pamoja na hayo yote, bado kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala iko nyuma yako inakufuatilia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah ibn Abbas katika wasia wake, ilhali kamshika bega lake, na mimi natamani nishike bega lako, lakini mko wengi, siwezi kujua nitamshika nani. Na washika wote kwa pamoja kwa mwisho wa hutuba yangu hii kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Abdullah ibn Abbas, anamwambia thumma alam, kisha jua bwana wewe, anna al-umma, kwamba umma wote, law ijtamau ala an yanfa'uka bi shay'in, lau utakusanyika umma wote wamekusanyika kwa lengo la kutaka kukusaidia wewe bishaiin, kwa kitu fulani, washakuona hujiwezi, uko nyuma, ndugu yetu huyu tumsaidie naye awe kama sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jua, lan yanfa'uka bishaiin illa bishaiin qad kataba Allahu lak, hawezi akakunufaisha kwa chochote isipokuwa kwa kile kile alokuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anaiumba kalamu, kisha akakileta kile katika tumbo la mama yako kabla hujazaliwa. Manufaa yako yataishia pale. Wa in ijtamau, na kinyume chake, hata kama watakusanyika ala an yadhurruka, wapate kukudhuru wewe, lan yadhurruka bishai'in, hawawezi wakakudhuru kwa chochote illa bima katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa kile ambacho Mungu kakuandikia. Huwezi kupata manufaa ila aliyoyapanga Mungu, brother. Huwezi kudhurika ila kwa zile alizozipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamaliza hadithi hii kwa kumwambia Abdullah ibn Abbas, ndo anatuambia sisi watu wa Kuchangani kupitia katika mdomo wa Walidi Kawambwa, akasema rufi'atil aqlamu, kalamu zishanyanyuliwa za maandiko ya maisha yetu sisi hapa, wajaffati suhufu, na yale majarida yaliyoandikiwa mipango yetu yashakauka, na hakuna mvua wala maji inaweza kufuta. Inabaki innama amruhu idha arada shay'an An yakula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Tufanye nini? Kitu gani tukifanye? Ni kuwa wengi sasa wa kunyoosha mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe hatujui tumepangiwa nini sekunde moja baada ya kutoka hapa. Tunyanyue mikono yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwambie Mwenyezi Mungu ultuf bina fima jarat bil maqadir. Na ndio maana tumefundishwa na mashaka zetu kusema maneno haya, Allahumma ya muyassira kulla asir yassir alaina kulla asir fataisiru kulli asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila albayani watafsir hajatuna ilaika ashya'un kathir wa anta alimun biha wa basir. Kisha tunasema Allahumma tusbina fima jarat bihi almaqadir wa hawina alaina kulla asir. Dua, tufanyeni kazi kwa juhudi za juu kwa hizo thawabi kul himam, kama alivyosema Ibn Ataillahi Sakandari. Lakini pia kila tunapotoka nyumbani tutangulize dua, na tunapokuwa katika kazi zetu tutangulize dua, na tunaporudi nyumbani tumalizie kwa dua. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardha anamnukuu mumewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, niseme Kiswahili manake nikisema Kiarabu muda utachukua mrefu. Mtume anasema hivi, tahadhari haishindi kadari. Ile kujiweka tahadhari tahadhari, maisha ya kujikinga kinga hayawezi pia yakashindana na kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa dua, isipokuwa dua peke yake. Dua ndio ina uwezo wa kupambana na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamalizia, na mimi napenda niseme Kiarabu kwa sababu kuna udambu udambu kidogo hapo. Akasema fa innal balaa yanzilu waduaa yas'adu fayatalijani ila yaumil qiyama. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuandikia upate balaa, litashuka tu, lakini kama wewe utakuwa mwepesi wa kumuomba Mwenyezi Mungu, dua yako itapanda, zitakutana hapo juu ya msikiti. Balaa linashuka, dua inakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayatalijani ila yaumil qiyama, vitaanza mzozo kugombana dua yako na mabalaa ya Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Wewe na mimi huku chini utakuwa salama. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ajma'in, minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma ya muyassira kulla asir yassir alaina kulla asir fataysiru kulli asiri alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila albayani wat tafsir hajatuna ilayka ashya'un kathir wa anta alimun biha wa basir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kulla asir birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum.